Nimekuja kwa ajili ya wahubiri wa Injili ambao mnajifanya mna hekima hata zaidi ya Biblia. Usitaji watu, hubiri tu neno la Mungu. Ninakuomba sana wewe unayesema kwamba usitaji watu, hubiri tu neno la Mungu. Nionyeshe nani anayehubiri bila kuwataja watu. Yaani hata unaowasoma kwenye Biblia nao pia ni watu. Kwa hiyo unaposema kwamba usiwataje watu, kwa hiyo hata wa kwenye Biblia usiwataje, maana nao ni watu wale. Vile wale watu mle kwenye Biblia sio vidudu, wale ni watu. Kwa hiyo unaposema usitaje watu, hata wa kwenye Biblia usiwataje, hata Paulo usimtaje, hata Petro usimtaje, hata Musa usimtaje, hata Yesu usimtaje, kwa sababu wote ni ambao waliwahi kuishi, na ukiwataja unataja ni watu.
Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lisifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo natamani nizungumze kwa habari ya unafiki wa wahubiri ama unafiki wa wanadamu wa leo. Unajua, moja kati ya jambo ambalo linaloangamiza kizazi chetu ni kuwa wanafiki kwa sehemu, yaani kuishi kupretend kwamba unaishi maisha fulani ili hali asili yenyewe haipo jinsi unavyozungumza swala hilo, ama asili yenyewe haipo kama jinsi unavyolichukulia swala hilo. Leo natamani tu nizungumze pointi moja ambayo inakuwa kama vile inawafanya watu waonekane kama wanakosa hekima hivi, ambapo ni kuwataja watu majina wakati unapohubiri ama wakati unapofundisha, au kuweka ama kutumia picha kwenye thumbnail, kutumia picha za watu fulani kwenye Facebook kwa ajili ya kuzungumzia idha yule mtu ama mtu mwingine. Watu wanasema injili sio kuwasema watu, hubirini tu injili, acheni kuwasema na kuwataja watu. Sitasoma maandiko, ila nataka tu twende kwenye ufahamu wa kawaida. Naweza nikanukuu baadhi ya vifungu huko mbeleni, lakini nataka leo tueleweshane kidogo, uelewe kwa nini majina yanatakiwa yatajwe, lakini pia kwa nini hakuna asiyemtaja mwingine. Unajua tatizo iliyopo moja ni kwamba hakuna mwanadamu asiyependa kusemwa. Hilo hapo nataka mlifahamu. Hakuna mwanadamu asiyependa kusemwa, ila kuna mwanadamu anayependa kusemwa kwa mema tu. Unapomsema kwa mabaya, hapo atakwambia unamsema, ila unapomsifia hapo hakwambii kwamba unamsema. Sasa basi, nataka ufahamu hivi. Unaposema kwamba usisemi watu, hubiri neno la Mungu. Tuanze Biblia ama na vitabu vyetu vya dini, Biblia na Korani na vitabu vingine vya dini. Vyote hivyo umo ndani vimeandikwa na watu, vimetaja majina ya watu, vimetaja maisha ya watu. Yaani hata kama hautakuja kuamua kulitaja jina la ulimwengu, kwamba mimi naona sitataja ulimwengu kwa sababu naweza nikaonekana nimekosa hekima, ama naona sitatia picha ya ulimwengu kwa sababu nitaonekana kwamba nimekosa hekima. Nataka nikwambie, huyo Musa unayemzungumza alikuwa ni mwanadamu kama ulimwengu. Huyo Adamu unayemwongea alikuwa ni mwanadamu kama ulimwengu. Huyo Elia unayemtaja huyo, Biblia inasema kwamba alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kumtaja mtu hauna na pa kukimbilia, kwa sababu Mungu mwenyewe aliwalenga watu katika yote ambao leo tunaita kuhubiri na tunaita kufundisha. Mungu anachokilenga kabisa, anawalenga watu. Ukisoma kwenye Mwanzo 6, anzia pale pale kumoja pale ushuke nayo, utakuta pale wanadamu walipoendelea kuasi, Mungu alighadhabika mpaka Nuhu akaja kupata neema. Kumbuka Mungu alianza kutafuta njia ya kumrudisha mwanadamu, sio wanyama. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba usitaji wanadamu wakati ni mwanadamu huyo huyo ninayetakiwa kumrejesha. Kwa hiyo unaposema kwamba hubiri neno la Mungu, acha kuhubiri watu, naomba ufahamu hivi, hata hilo neno la Mungu ambalo unaliita Biblia wewe, wanaoandikwa mule ndani bado ni watu. Ndio maana wewe unapoepuka, okay, mimi sitamsema Suguye, sitamsema Mwamposa, sitamsema Ulimwengu, sitamsema huyu, sitamsema yule, sawa.
Acha kuwasema watu. Lakini kama wewe kweli unataka kuacha kuwasema watu, hata wa kwenye Biblia uache kuwasema. Hata wa kwenye Biblia uache kuwasema, maana wao pia ni watu. Yaani wewe chukulia kwa mfano, akina Paulo wangekuwepo, wasingelikuwa wanakuambia kwamba wanawasema. Farao angelikuwepo, asingelikwambia eti kwamba acha na mimi kunisema. Kwa ufupi ni kwamba wanadamu tunaona ni rahisi sana kuwataja watu ambao hawapo. Yaani watu ambao washafariki, akina Sulemani, hao tunasikia utamu sana kuwataja. Wengine wengi tunasikia raha sana ya kuwataja, haswa kwenye Biblia. Tunapowataja hao ni kama hatuwataji watu. Lakini tunapowataja tulionao hapa kwenye dunia yetu, yapo umekosa hekima. Hapo hujahubiri Injili. Mimi nataka niwaambie, ulokole wetu huu ndo ambao unasababisha maovu yaendelee. Nataka nikwambie hivi, jambo moja ambalo naomba ufahamu. Injili ni sasa. Yaani unaposema neno la Mungu ni kuongea kinachoendelea kwa wakati tajwa, kwa wakati huo huo. Unaweza ukaenda mbeleni ukaonesha unabii wa kitakachotokea, unaweza ukarudi nyuma ukawakumbusha matukio yaliyotokea kwa waliotenda sawasawa na anavyotenda mtu anayetenda sasa. Lakini neno la Mungu lenyewe liliwalenga wanaoishi sasa. Kwa hiyo huwezi ukaenda ukawataja wa kwenye Biblia eti wa kwenye Biblia walikosea, Farao alikosea. Sasa hivi kuna mafarao wengi sana tunaishi nao. Sasa hivi kuna Maherode wengi sana tunaishi nao. Kwa nini hao wasitajwe? Kwa nini hao watu wasitajwe? Kwa hiyo unafiki ndo ambao unasababisha dhambi nyingi ziendelee. Yaani wanadamu wa sasa, una uwezo wa kuniona nimevaa nguo imechanika kwenye makalio na ukaniacha nitembee hivyo hivyo eti una hekima. Hapana, tunaosababisha maovu yaendelee ni sisi tunaoishi katika zamani hizi. Kwa sababu pale unapomwona mtu anakosea, unakaa kimya eti mimi namwachia Mungu sitamsema. Wewe jua tu hapo umekosea sana. Kisa kimoja cha Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alipomuona Herode anamuoa mke wa ndugu yake, alimwambia, kwa nini Herode hakuacha kumtaja na kwa nini Yohana hakuacha kumtaja Herode? Mimi nataka niwaambie hii hekima ambayo leo tunatafsiriwa kwamba ni kutokutaja majina ya watu. Kuna wachungaji fulani kama wawili kama watatu wakawa wamenipigia simu siku za nyuma. Unapokuwa unahubiri Injili hapana kuwataja watu. Nasema sasa mchungaji, nimtaje nani? Mimi nikiangalia hata kwenye Biblia ninapomsoma Paulo bado ni mtu. Yaani hakuna popote. Ndio maana neno la Mungu linakuja kwa watu. Kwa hiyo wanatakiwa watajwe watu, alimadamu wamekosea, mtaje kwa mabaya aliyokosea, na ikiwezekana mtie hata picha ili watu waweze kuelewa. Biblia inasema kwamba wale wadumuo katika kutenda mabaya wakemee mbele za wote, ili wengine waweze kuogopa. Sasa ili swala la kuficha ficha maovu, unakuta tu injili leo inakuwa ni fumbo. Yaani neno la Mungu leo linahubiriwa linakuwa kama fumbo, lakini neno la Mungu sio fumbo. Neno la Mungu ni mwangaza ambao unakwenda na kuonekana popote pale na unaleta nuru ndani ya maisha ya watu. Kuna mtu hapa ndani amefanya hivi sio vizuri, mtu huyo aache. Anasema watu wote watajifanya kwamba hawajafanya lolote, ila ukishazingua mmoja mbele ya wengine wote, wengine wataogopa. Hayo ni maelekezo ya Paulo. Ndio maana baba zetu hawakuwa na hekima zetu hizi, hawakuwa na hekima zetu hizi za ajabu ajabu. Lakini leo amna, ukisema jina la mtu hapo, hubiri injili, acha kuwataja watu. Mimi uelewa mimi nilionao ni huu: mtu anapotenda jema mpongeze kwa jema, lakini pia mtu anapotenda baya mkemee kwa baya alilotenda. Lakini haya ya kukaa tunaona watu wanakosea na tunawaacha eti kwa sababu hapana kutaja majina ya watu. Labda wewe unayejua Biblia sana, naomba tu kifungo kimoja cha Biblia ambacho kimesema kwamba tusiwataje watu. Yaani ambacho kinasema watu wahubiri injili tu. Kwanza injili ni nini? Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Huo wokovu unakuja kwa nani? Sio unakuja kwa watu, na hao watu watageuka watakapoambiwa. Unapoona malaya waambie umalaya, unapoona watu wanaovaa vibaya wanyokee waambie. Baba zetu kwa nini walikufa? Baba zetu walikufa kwa sababu walihubiri matukio yaliyokuwa yanaendelea kwa wakati ule. Sisi leo kwa nini tunajiona kwamba tuko uhuru sana na tuko salama sana? Ni kwa sababu ni wazee wa story.
Yaani tunaongea ni wahubiri ambao ni motivation speakers, wahubiri ambao wanaongea maneno ambayo yanawekana moyo, lakini ambayo hayana matunda na faida kwenye maisha ya watu. Sasa huo bado sio wokovu, hatujawasaidia watu, bado tunawaua watu. Kwa hiyo kwa ufupi nataka niseme hivi, hakuna mwanadamu asiyetaka kusemwa. Hilo kwanza ni la kwanza. Lakini tatizo ni kwamba wanadamu wengi wanataka wanaposemwa wasifiwe tu, wasiambiwi madhaifu yao. Lakini mbili, ninachokwambia ni kwamba hakuna asiyewasema wengine. Yaani hata kama unapowasoma watu kwenye Biblia, bado wale ni watu ambao unawataja. Kwa hiyo ukitaka usiwataje watu, ni heri sana unyamaze. Yaani ukijiita kwamba ni mhubiri ambaye hautaji watu. Kwanza ngoja nikwambie, hata unapokuwa na ubiri, wewe jua tu kunakuwa na picha ya tukio fulani ambayo mtu fulani alitenda ambalo linakuwa linasimama kwenye akili zako. Kwa hiyo hata kama umtaji kwa mdomo, lakini moyoni umeshamtaja. Kwa hiyo kwa kifupi, unaposimama kuhubiri, wewe jua tu kuna tukio fulani ambalo pengine unalihubiri na ile tukio limesimama kwenye akili zako. Kwa hiyo umejifunga tu kuto kuongea wazi, lakini viko ndani yako. Sasa hakuna asiyemtaja mtu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tuwe tunaongea vitu kwenye uasilia, tuache kuweka mafumbo mafumbo kwenye Injili. Injili sio mafumbo, Injili ni uasilia, Injili ni uwazi, Injili ni ukweli, Injili ni kuongea kinachoendelea. Ndio maana mimi siogopagi mtu. Nikitaka kukutia picha na kuweka, nikitaka kukuongea vibaya na kuongea, nikitaka kuongea vizuri na kuongea. Ukiona mabaya kwangu niongee, mimi kwako nina uwezo kuyadhibitisha. Kwa hiyo ukiona mabaya kwangu mimi niongee, kwa sababu ukiniongea kwa fumbo huenda sitaelewa kwamba ni mimi naongelewa, lakini ukiniongea wazi, japokuwa naweza nikachukia, ila nitakuwa nayafanyia kazi. Kwa hiyo tuache unafiki. Yaani unaona hili jambo, hii rangi ni nyeupe, unajifanya kwamba ni nyeusi. Tuache unafiki. Wahubiri wa Injili, acheni unafiki, ongeeni vitu sawa sawa na uasilia ulivyo. Acheni kuweka mafumbo kwenye Injili. Injili sio fumbo, Injili sio historia za bahari ya Shamu za nini. Injili ni uasilia, Injili ni ukweli, Injili ni yanayoendelea. Baba zetu walihubiri mambo ambayo yanaendelea. Baba zetu waliongea ukweli. Baba zetu waliongea matukio ambayo yanaendelea kwa sasa. Baba zetu waliongea mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwa kizazi chao. Lakini sisi leo mambo mengi yanaharibika kwenye kizazi chetu, bado tunang'ang'ana tu Musa, Paulo, Yesu, nani? Okay, tuwaelekeze watu tukiwaonesha mifano. Unaona hili unalofanya hapa ni kama Farao alichofanya, ni kama Herode alichofanya, ni kama Yesu alichofanya, ni kama Paulo alichofanya. Ila elekeza watu wa sasa. Ila hizi injili zetu hizi zingine hizi za kufarijiana tu hizi, tutaumia, hakuna tutakayemvusha. Hakuna tutakayemvusha, kwa sababu injili ni uasilia. Injili ni sasa. Baba zetu wengi walikufa kwa sababu walikuwa wanaongea mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwa wakati ule, na asili ya mwanadamu hapendi kuambiwa ubaya anaoufanya. Mimi niishie hapo kwanza. Neema ya Kristo iwe nanyi. Hii ni imekuja kwa ajili ya wahubiri wa Injili ambao mnajifanya mna hekima hata zaidi ya Biblia. Usitaji watu, hubiri tu neno la Mungu. Ninakuomba sana wewe unayesema kwamba usitaji watu, hubiri tu neno la Mungu. Nionyeshe nani anayehubiri bila kuwataja watu. Yaani hata unaowasoma kwenye Biblia nao pia ni watu. Kwa hiyo unaposema kwamba usiwataje watu, kwa hiyo hata wa kwenye Biblia usiwataje, maana nao ni watu wale. Vile wale watu mle kwenye Biblia sio vidudu, wale ni watu. Kwa hiyo unaposema usitaje watu, hata wa kwenye Biblia usiwataje, hata Paulo usimtaje, hata Petro usimtaje, hata Musa usimtaje, hata Yesu usimtaje, kwa sababu wote ni ambao waliwahi kuishi, na ukiwataja unataja ni watu. Niseme nini? Niseme kwamba Mungu atusaidie ili tuweze kuelewa. Usipoongea jambo sawa sawa na uasilia, unakuwa unajenga nguzo ya wanaokosa wajifanye kwamba hawaelewi. Unajua tunaishi kwenye kizazi cha watu ambao unakuta hata kama unamwongelea yeye, lakini anajifanya kwamba hakuelewi. Hata, yani mpaka uje mstue. Mpaka uje mstue. Sasa wewe kaa na injili ya mafumbo tuone itaishia wapi. Mimi niseme Mungu atusaidie. Tuondoe roho ya uoga. Kinachokuwa kinatusumbua ni unafiki na uoga.
Unajua nikimtaja huyu labda itanikuta hivi. Yaliwakuta baba zetu. Kwa nini wewe usiongee tu mambo yote wazi kama jinsi yalivyo na wasili wake? Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.